News katika kaunti ya Wajir.
Naam, karibu tena mtazamaji. Sasa tuanze mahojiano yetu, na kabla ya kuanza nilikuwa na tafakari leo kwamba je, kuna uwezekano wa mwanamke kuweza kuchaguliwa kupitia uchaguzi unaokuja huu na kuwa gavana ama hata kuwa mbunge ambaye atakuwa anasikika vyema zaidi? Hatujawahi kupata nafasi ya gavana ambayo imehudumiwa na mwanamke katika kipindi ambacho tumekuwa nacho cha miaka 4, lakini hivi sasa kuna wengi tu ambao wamejitokeza tayari kuchukua wadhifa huo ama kung'ang'ania nafasi hiyo ya ugavana. Mmoja wao amekuwa katika nafasi hiyo wakati mmoja alitoka akasema anataka kuwania nafasi ya ugavana, kukawa na changamoto pale, wanaume kadhaa wakaja juu, wengine wakasema kwamba hastahili kuongoza wanaume, na vile vile katika kusonga na ile azma yake, basi aliweza kupatikana pia kwamba vyeti vyake vilikuwa bado havijaweza kukubaliwa, hali ambayo ilimfanya kuvunjika moyo na kuacha nafasi hiyo. Ninaye hii leo hapa Mabel Muruli, karibu sana katika studio zetu kutoka kaunti ya Kakamega.
Asante sana.
Kwa Mkenya anayetazama kutoka sehemu ya Kakamega hivi sasa, labda anajiuliza umekuwa wapi, ama unangojea tu wakati wa uchaguzi ndio unaonekana, alafu uchaguzi ukiisha labda umepata umekosa, unatoka tu?
Hapana, mimi nimekuwa Kenya kabisa kabisa.
Aha.
Nimekuwa nikienda London, ninakuwa huko kwa sababu watoto wanasomea huko, lakini kila wiki mbili mimi huwa niko Kenya.
Aha. Maanake kuna wakazi wamehisi kwamba kutoka Kakamega kule hauonekani, we maisha yako ni ya majuu tu, hauonekani vijijini kule na kitu kama hiyo. Hivi unakuwa ukija vijijini pia?
Hiyo sio ukweli, manake mimi hakuna pahali ambapo mimi sijaonekana. Nimetembea kote Kakamega, nimekuwa Lugari, Malava, nimekuwa Busoto, nimekuwa Shinyalu, Ikolomani, kila mahali nimekuwa.
Aha. Aha.
Kwa hivyo labda wale wanaosema hivyo ni wale wanaoishi mjini. Na wacha nikupatie mfano, hata huwezi kukua huko kijijini kila siku, kila siku, kila siku huwezi kuwa, kwa sababu kuna vitu pia vya kutekelezwa.
Aha. Ndio, ndio.
Kwa mfano hata wale wabunge ambao wanagombea viti Kakamega huwa wanaishi Nairobi.
Vyema.
Ikifika weekend ndio wanaonekana huko vijijini.
Aha.
Sasa na mimi kama ninaishi kama niko London, lakini kila weekend, every 2 weeks niko hapa.
Aha.
Si hivyo huwa na nini na hata wale ambao wako huko mara hawasikiki pia.
Aha. Umejaribu kujipanga vyema saizi? Maanake kinyang'anyiro kusema ukweli kitakuwa na moto sana. Umehakikisha stakabadhi zako unazo hivi sasa? Nakumbuka wakati ule kidogo uliletwa juu ukasemekana kwamba degree yako labda ilikuwa haifahamiki vyema.
Kusema ukweli, wakati degree yangu haikukuwa na tatizo lolote, wala sikukuwa na degree moja, nilikuwa na degree mbili. Lakini hebu nisahihishe kitu kidogo.
Aha.
Mimi nimesoma na nilikuwa na degree.
Aha.
Na wakati nilikuja nilipeleka degree yangu kwa kituo cha elimu na wakanipasisha, wakasema kwamba degree yangu ni sawasawa, kile kituo nilichosomea City of London College kinatambulika hapa Kenya, na nikapewa hiyo karatasi.
Kinatambulika, ndio.
Na nilipopeleka hiyo karatasi kupeleka kwa returning officer Kakamega, yeye kwa sababu ya uonevu hakutaka mimi nisimame, akakataa.
Aha. Aha. Vyema.
Na ngoja kwanza, alipokataa, wacha nikujibu kidogo. Alipokataa mimi nilikimbia kotini na nikapeleka kotini, na koti ikasema degree yangu ama shahada langu ni la kweli na ni halali na ni lazima jina langu likuwe kwa ballot paper.
Kulikuwa na kesi, ndio. Aha.
Kurudishia IEBC nao wakasema sasa hivi tusha print makaratasi, tushafanya hivi, sasa hatuwezi kufanya hivyo.
Ndio.
Lakini sikukuwa na shida yoyote ya degree. Na pamoja na hivyo sasa tena nimerudi shuleni tena nimesomea tena niko na masters degree. Wakati huu nione watasema namna gani.
Mheshimiwa, hayo ni mambo yamepita ya kesi, lakini sasa umejipanga vilivyo.
Nimejipanga kabisa kabisa.
Ni kitu gani kinakupa mvuto kwamba unatosha kuongoza kaunti ya Kakamega?
Mimi ninatosha kwa sababu mimi nimefanya kazi iliyo zaidi kushinda kuongoza kukuwa mkubwa kaunti ya Kakamega. Mimi huko Uingereza nimekuwa asylum boss, manake nimesimamia wakimbizi wote wanaokanyaga London.
Kupitia shirika gani hili?
Sorry?
Ni shirika gani la ukiwa mkubwa wa usimamizi wa uhamiaji?
Uhamiaji ya ofisi. Mimi nimechaguliwa na serikali ya London, nikakuwa mimi ndio nimesimamia wakimbizi wote.
Aha.
Na nimefanya hiyo kazi. Kwanza nilipewa contract ya miaka 3 tu, lakini baadaye nikaongezwa mpaka nikafanya miaka 15 kama asylum boss.
Aha.
Na pesa zile nilikuwa napokea Ni zaidi ya zile pesa kaunti ya Kakamega inapokea kwa mwaka mmoja, mimi nilikuwa napokea kwa mwezi mmoja. Haya, siwezi namna gani? Na wala sijawahi kupelekwa kotini, oh, amefanya hivi, ameharibu pesa, wala sijafutwa kazi.
Haujafanya ubadhirifu wowote wa fedha.
Hakuna mzungu Mwingereza ukiiba hata paundi moja utalala jela. Na mimi sijawahi, na tena walikuwa wananiongeza miaka nenda miaka rudi, mimi napewa hiyo kazi.
Aha. Hivi sasa unaingia kwenye kinyang'anyiro hichi.
Ndio.
Tunaye gavana kule ambaye sasa anashikilia. Kuna jamaa mmoja anapenda sana hii michezo ya ng'ombe hii, vita vya ng'ombe, mafahali, anaitwa Boni Khalwale. Amukoa Nangwe nadhani pia alikuwa wakati mmoja waziri katika Wizara ya Afya, yeye pia anataka nafasi ile.
Kweli. Kweli.
Hivi una nafasi pale kwa wanaume?
Nafasi yangu ni kubwa zaidi. Wacha nikuambie mmoja mmoja. Kwanza huyo Boni Khalwale alikuwa ni mbunge kwa miaka kadhaa, hakuna kitu amefanyia watu. Kazi yake ni kuongea tu na kupeleka ng'ombe kwenda kupigana.
Hapana.
Lakini tukitoka hapo sasa watamchagua namna gani? Haya, tukitoka hapa huyo ambaye ni gavana ambaye anaondoka, maanake mimi ndio gavana ambaye ninaingia sasa. Yule kabisa kabisa, saa 2 asubuhi, saa 2 asubuhi.
Yani una imani kwamba tayari wewe unaingia. Changamoto zilizoko pale ni kubwa. Kumbuka pia jamii hii kidogo pia inaangalia tutaongozwaje sisi na mwanamke. Mambo kama hayo bado tunao katika itikadi za baadhi ya jamii za Afrika.
Yale yalikuwa ni ya zamani. Siku hizi mambo yamebadilika. We niambie, mababu zetu walijua mambo na kompyuta? Si mambo yamebadilika?
Hawakufahamu, hawakufahamu.
Mambo siku hizi yanabadilika. Siku hizi watu wamejua, watu wameelimika, watu wamesafiri, na watu sasa wanajua kwamba wanawake pia wakipewa nafasi wanaweza kufanya kazi nzuri kushinda wanaume. Unaona huko Uingereza sisi tuko na Theresa May, tuko na Angela Merkel, hata Bill Clinton's wife alikuwa anataka hiyo kazi.
Ndio, ndio.
Na kwa nini mimi wasinichague?
Vyema kabisa. Ni kitu gani unakuja kuwaletea Wakenya? Maanake umekuwa nje kwa muda wa miaka mitatu minne hivi sasa, haujakuwa kwenye nafasi ya uongozi, kumaanisha kuna miradi yoyote ulikuwa unawasaidia Wakenya? Unajua Mkenya ni mtu ambaye anataka kuona kabla nikuchague umetusaidia na nini katika muda ambao.
Miradi ni mingi. Nimekuambia kila wiki mbili nimekuwa nikikuwa Kakamega. Mradi wa kwanza nimeleta gari inaitwa Hearse ya kubeba maiti. Imebeba maiti zaidi ya 1,000. Familia zimefaidika ambazo hazingesindikisha wapendwa wao waliokufa. Mradi mwingine nimesomesha watoto 107, 107 ambao nimelipia school fees. Nimepeana masimiti kwa makanisa, mabati na kazi nyingi. Kila wiki mbili niko hapa. Kabla hawajakataza mambo na harambee, nimefanya maharambee nyingi sana huko Kakamega. Kwa hivyo mimi nakwambia natambulika kabisa. Mtu asikudanganye ndugu yangu. Wewe nitayarishie tu chocolate tarehe 9 ukuje huko Kakamega, ukiniambia Mabel congratulations, ukinipatia chocolate na white lilies, nitashukuru
Yaani una imani kwamba tayari ushapita.
kabisa.
Haya, hivi sasa uchaguzi unaelekea, katika maandalizi ya uchaguzi, katika manifesto yako ni kitu gani unawaletea wakazi wa Kakamega kumalizia mahojiano?
Okay. Kabisa kabisa watu wa Kakamega wanajua watanichagua na wanajua kweli wanaenda kupata mengi.
Unawauzia sera gani hapa?
Sera ni nyingi, ndiyo sera ni nyingi.
Unauzia nini?
Kwanza kabisa mimi kitu nataka niwaletee pesa mkononi. Watu wa Kakamega hawajajua devolution ni nini.
Pesa taslimu mkononi.
Haswa pesa mkononi, watu wa Kakamega watapata, vijana watapata kazi.
Madam.
Ninataka kuleta FDI. FDI ni Foreign Direct Investment. Sijui kwa Kiswahili wanasemaje hiyo FDI, lakini haswa, asante sana, kwa sababu mimi niko katika vikundi vingi na niko na marafiki huko Uingereza.
Ufadhili wa moja kwa moja wa fedha hizi.
Nimekaa miaka 28, sikosi marafiki. Nataka waje hapa wasaidie, waweke hospitali kubwa kabisa hapo karibu na msitu. Nataka tuwapatie mbegu akina mama wapande na tuwafundishe vile wanaweza kupanda mimea sawa sawa. Tunataka tuwapatie pesa wafanye biashara. Vijana pia tunataka tuwaelimishe waanze kufanya kazi, hata kuna vocational training kama waanze kutengeneza masanduku, waanze kutengeneza madesk, na wasichana waende kwa mambo na urembo, beautician, wale ambao hawako shuleni, like, wale ambao waliacha shule kwa sababu labda hawana school fees, hawana karo na kadhalika. Lakini mambo ni mengi kwa sababu sasa hivi vijana ni wengi hawana kazi, hawana ajira.
Nakumbuka hawa ni wale vijana ambao tunazungumzia, wamesoma, wengine wamefika mpaka taasisi za juu, wamesoma mpaka wamemaliza katika vyuo vikuu.
Haswa haswa, ndio.
Hao unawafungulia nafasi gani? Utawapa nini hao watu kama wenye elimu zao na vyeti?
Kusema ukweli, kwanza huwezi kuchagulia mtu kitu.
Utawaita, mtasikizana nao, watakuambia. Wengine watakuambia mimi nataka nifanye biashara, nikipewa mkopo kidogo nitafanya hivi. Wengine watasema labda tutafutie kazi, basi tutaangalia. Ndio na sababu, kwa sababu hata hivi sasa hakuna hata industry hata moja Kakamega, miaka imepita miaka 4 hakuna industry moja. Vijana wako tuliambiwa vijana hao watapewa kazi, hakuna, hakuna kabisa. Ama hospitali, wacha nikuambie ndugu yangu, juzi, ngoja mwisho tu, juzi nimeenda Kakamega kuona hospitali ya Kakamega, watu bado wanalala chini kwa yale makaratasi.
Kumalizia, muda umeisha. Aha.
Jamani, utasemaje? Hayo ndio mambo mimi nitaangalia. Mambo ya watu kupewa kazi kutoka kwa jamii moja haitakuwa, nitagawa kila kitu sawa sawa.
Asante sana Madam Mabel Muruli, una kibarua kwanza na kutakia kila laheri, na iwapo utashinda, napenda ukakamavu wako, napenda sana kuona wanawake wanajitokeza kuchukua nafasi za uongozi kulingana na vile hali tulionao nchini, lakini tunakutakia kila laheri, na iwapo utashinda, naahidi nitakuletea hiyo chokolati ambayo unayohitaji.